Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kuchia kwa wakati mwingine tena. Heza nataka niongee maneno machache ambayo yanaweza yakatujenga, yanaweza yakatuelimisha, yanaweza yakatufundisha, lakini pia ni kwa kutumia neno la Mungu ama kitabu cha Mungu ambacho chenyewe tu automatic, ambacho ukikisoma chenyewe ni moja kwa moja kimelenga kumsaidia mtu, kimelenga kumtengenezea mtu mwisho ambao hautakuwa ni wa majuto, kimelenga kumfanya mtu aishi katika njia ambayo haitakuwa na majuto baadaye, ama itakuwa ni njia ya haki moja kwa moja. Niongee jambo moja hili ambalo limekuwa ni ugonjwa kwa walokole wengi sasa. Kwa kipande kikubwa cha walokole imekuwa ni ugonjwa ambao ni kweli inaweza ikawa ni ngumu kutibika, lakini haina maana kwamba haiwezekani, bali inawezekana kutibika. Sema neno moja kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Hiyo ndio title, usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Kwenye maisha tu ya kawaida ni kweli kabisa, sisi sote ni walokole, tumeokoka, tunampenda Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini niongee jambo moja kwamba usilopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Unalopenda kutendewa ndilo mtendee mtu mwingine. Wakati fulani inaweza ikawa ni wewe usilopenda wewe kuna jambo ambalo, kuna mambo ambayo wewe hupendi kutendewa, ama kuna mambo ambayo wewe unapenda kutendewa ila wewe haupendi kuwatendea wengine. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukawa unapenda kutenda mambo mema ama wewe unapenda kutendewa mambo mema, lakini wewe haupendi kutenda mema. Hapana. Tuishi tu kwenye mfumo ambao hauwezi, yani mfumo ambao hauwezi kukuaibisha ama kukuumiza. Jambo ambalo unapenda kutendewa, jambo ambalo unapenda kutendewa ndilo mtendee na mwingine. Usitende jambo ambalo wewe automatic haupendi kutendewa. Narudia tena, usitende jambo ambalo wewe automatic haupendi kutendewa. Mfano mzuri, wewe kwenye maisha ya kawaida, lifestyle ya kawaida, wewe unapenda kukopa. Unapenda kukopa kwenye biashara za wengine, lakini wewe haupendi kukopesha kwenye yako. Unapenda kupokea vya watu, unapenda kupokea vya wengine, unapenda kuvipokea, unashukuru, asante, ila wewe haupendi kutoa. Ndio maana Yesu alikuja akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Alijua asipoweka hiki kigogo, wengi tutakuwa ni watu wa kupokea, wa kupokea pokea. Haina maana kwamba kupokea ni dhambi, lakini jambo unalopenda kutendewa ndilo watendee nawe watu wengine. Usilopenda kutendewa, usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Unalopenda yale mema unayoyapenda, unayojua tu kabisa haya ni automatic, haya ni jema, hili jambo ni jema, haya mambo ni mema, hayo pia nayo watendee watu wengine. Usiwanenee watu mambo, maneno ambayo automatic hata wewe haupendi kunenewa. Mfano, kumnenea mtu mabaya, kumsimanga, automatic hata wewe tu haupendi kusimangwa, haupendi kunenewa mabaya, unapenda kunenewa mema. Vivyo hivyo unayopenda kunenewa, vivyo hivyo wanenee na wengine vivyo hivyo. Shukrani, asante sana kwa kunisikiliza.
Neema ya Kristo Yesu Kristo, Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Asanteni kwa kunisikiliza.